Usiku wa kuamkia leo ulikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya ndoa ya Wolper na Rich Mitindo ambayo of course imekwisha kukamilika. Okay, licha ya kuwa na dosari nyingi kwelikweli ambazo tayari nilikwisha kuwekea video yake ya mambo 10 ya hovyo yaliyojitokeza katika ndoa ile ya Master Hawa Wolper na Rich Mitindo. Anyways, time hii hapa nimekuandalia listi ya mastaa 10 ambao hawa bwana waliipania ndoa ile, yani walivaa na wakapendeza, wamewaka kweli kweli, wametumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kupendeza katika ndoa ya Wolper na Rich Mitindo pale ukumbini. Basi nakuomba subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na stories zote za burudani kila siku. Okay, basi tuifungue list yetu na tutaanza na star wa kwanza mpaka wa 10, lakini tukumbuke kulikuwa kuna wa kike na wa kiume. Sasa kuwachanganya wa kike na wa kiume nimeona itakuwa si poa. So tunaanza na watano wa kike then tutamaliza na watano wa kiume. Wa kwanza kwa upande wa mastaa wa kike ni Wema Sepetu. I say Wema Sepetu alivaa na alipendeza kwelikweli. Alivaa gauni fulani hivi ambalo mpaka mastaa wengine pia walishindwa kujizuia bwana, nao pia wakamposti. So badala ya kumposti biharusi bibie mwenyewe Wolper, amekuja kupostiwa Wema Sepetu bwana. Juma Lokole amemposti na posti yake hiyo hipo mpaka hivi sasa akimwagia sifa nyingi kweli, na kama unavyomuona hapa katika picha hii hapa amependeza kweli kweli, na hatujampendelea kuwa katika nafasi ya kwanza. Ama wewe waonaje? Okay, hiyo ni namba 1. Namba 2 ni Hamisa Mobetto. Of course Hamisa naye pia aliwaka kweli kweli, amevaa gauni fulani hivi ambalo of course lilimkaa, yani ni kodi fulani hivi. Da, I say amependeza kweli. Mimi nadhani hapa tuandikii mate kwa sababu wino upo, wewe mwenyewe unaona hapo namna ambavyo amependeza, yani vazi ambalo alikuwa amelivaa limemkaa kweli kweli, na pengine alipaswa kuwa hata katika nafasi ya kwanza, lakini nope, kwa namna ambavyo Madam Wema Sepetu ametusurprise hapa Hamisa bwana, yeye tusamehe tuakae katika hiyo nafasi ya pili. Okay, na namba 3 ni mrembo wa kutoka hapa hapa kodi ya 255, mrembo mwenye shepu lake bwana. Hapa namzungumzia Nicole Joe Belly ambaye naye pia aliwaka kweli kweli kwa hili vazi lake. Of course nadhani unamuona bwana. Alichagua kuvaa vazi ambalo limemchora shape yake vizuri kabisa. So of course design yake pia ilikuwa ni ya kitofauti kweli kweli, namna ambavyo unaona limekaa hapo mabegani, ilimtoa kiufupi tuseme hivyo, au sio bana? Okay. Na namba 4 ni Irene Uwoya. Irene Uwoya huyu yeye aliingia ukumbini akiwa pamoja na Wema Sepetu ambao hawa ni wawakilishi kutoka katika kundi la The Big Six ambalo pia humo Jacqueline Wolper ni memba wa hilo kundi. So Irene Uwoya naye pia ni mmoja kati ya warembo ambao walipendeza siku ya hapo jana, japo yeye hakupendeza kivile, lakini anyways acha tumbless tu na tumweke katika listi hii akae hapo katika nafasi ya 4 ama nini bwana. Okay, yes. Na namba 5 ambayo anatuhitimishia warembo watano ambao walitokelezea kwa upande wa mastaa wa kike waliohudhuria kwenye ile ndoa ya Jacqueline Wolper na Rich Mitindo, huyu ni Nandy. Nandy naye pia bana alivaa gauni lake fulani hivi ambalo pia lilimtoa kidesign fulani hivi. So japo sio kivile, that's why amekaa katika nafasi ya 5 na kutuhitimishia warembo watano ambao wamependeza kwenye ndoa ile pale ukumbini, yani walikuwa wamewaka. Japo si hao tu, kulikuwa na warembo wengi sana, lakini hawa ndio of course tunaweza tukasema walikuwa wamependeza. So Maradi Mketema alikuwepo, Lamata pia alikuwepo, lakini hawa bwana wamekalisha watano hao. Okay, tuanze tukatazame wa kiume sasa. Namba 1 ni Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz yeye kwake kupendeza imekuwa ni kawaida tu. So Hatuwezi tukashangaa kumuona Ommy Dimpoz katika list kama hizi. Aligonga kodi yake nyeusi, suti fulani hivi kali sana ambayo ni very stylish, lakini pia alikuwa amegonga miwani yake mieusi pamoja na shati jeupe. Of course Ommy Dimpoz ni mtu ambaye anapenda fashion, so huwa anapenda kutokelezea kitofauti sana. That's why kodi yake hiyo hapo pia imemtoa sana na kumfanya awepo katika nafasi ya kwanza kwa mastaa kiume ambao walipendeza. Na namba 2 imekwenda kwake Billnass. Billnass naye pia kodi yake haijatofautiana sana na ya Ommy Dimpoz, ni kama vile waliwasiliana kwamba bana, leo tutokee kwa staili hii hapa. So walikuwa wameendana fulani hivi kwa upande wa mavazi, na kama ambavyo unamuona hapo, so Nandy amejitahidi sana kumvalisha Billnass kwa siku ya hapo jana, au sio bana? Yes, so Billnass naye pia alipendeza yani kiufupi. Na namba 3 ni Whozu Chibaba bwana, naye pia aliwaka. Kama unavyomuona katika suti yake hiyo hapo nyeupe, amependeza kinoma noma. Nadhani hapa bwana madam naye pia amehusika katika kuhakikisha kwamba Chibaba anapendeza, au sio? Chimama ametia mkono wake hapo, kamweka sawa kabisa, and then Whozu ametokelezea naye pia amekuja katika siku ile ya ndoa ukumbini akiwa amewaka kabisa. Namba 4 ni DC wa Instagram, hapa namzungumzia Mwijaku. Mwijaku naye pia ni moja kati ya mastaa ambao amependeza kinoma noma katika ndoa ile ya Wolper na Rich Mitindo. Kama unavyomuona hapa bwana, yeye kofia huwa haitoki kichwani kwake, lakini pia aligonga suti fulani hivi ambayo of course imemtoa fresh kabisa. So Mwijaku naye pia hebu tumbless na tumweke katika listi hii licha ya mabalaa yake mengine mengine bwana, kwa sababu Mwijaku huyu ni mtu wa vituko kweli kweli, lakini kwa siku ya hapo jana kidogo alijitahidi kuwa mtulivu, japokuwa vituko havikuisha pia. Bwana Mwijaku alikuwa karibu na Fred Vunjabei na by that time yuko na Vunjabei, akaja pale Aristote ambaye akaanza kumrekodi Vunjabei. Alikuwa na bidada mmoja hivi, Aristote akituambia kwamba bwana huyu ndo shemeji yetu mpya, lakini Mwijaku bwana akaja na kutuambia hapana, huyu ni muuza dagaa tu, ni mfanyabiashara ambaye ni rafiki yake na Vunjabei. I say, so Mwijaku huwa haishiwi vituko bwana, alikuwa na mambo mengi sana. Okay, na namba 5 na wa mwisho ambaye tutimishia hii top 10 yetu, ambao hawa ni watano kwa upande wa wanaume, huyu ni Petit Mani. Petit bwana naye pia aliwaka. Yeah, alivaa suti fulani hivi japo alituchanganyia kodi, yani alichanganya madensa, lakini not bad. Naye pia aliwaka. Chini alikuwa na black, lakini juu alikuwa na blue fulani hivi kama sikosei, okay? Akivaa na shati nyeupe lakini na rasta zake zile ambazo zinamfanya kuwa moja kati ya mastaa wa kiume ambao wamependeza kinoma noma. Okay, hao ni mastaa 10 ambao walikuwa wamependeza katika sherehe ya ndoa ya Wolper na Rich Mitindo pale ukumbini siku ya jana, yani usiku wa kuamkia leo. Licha ya mambo mengi sana kuwa hovyo hovyo, of course mimi binafsi sikupendezewa na mambo mengi sana, na mambo hayo nimekwisha kuwekea katika video zangu za nyuma. Kuna mambo 10 hapo nimekuhesabia, countdown ya mambo 10 ya hovyo kabisa ambayo yalitokea kwenye ndoa ya Rich Mitindo pamoja na Wolper siku ya jana. Yani mambo hayo hatukutarajia kabisa kuyaona kwenye harusi ya mastaa kama hawa, na of course nimekuwekea pia linki hapo katika description, so unaweza ukabonyeza hiyo linki and then ukaenda ukatizama mambo haya. Ni kuanzia MC alikuwa ni wa hovyo, DJ wa hovyo, mziki wa hovyo, kamera ambazo zilikuwa zinarusha live ni za hovyo, yani mambo yalikuwa ni hovyo hovyo kabisa kabisa. Okay, basi sawa, mimi nakuomba subscribe kama bado hujafanya hivi, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani kila siku pamoja na updates kama hizi. Hizi ni stories za Bongo. Kaa karibu ili usiwe unapitwa na mastori yote kila siku.